Ni Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2025. Hujambo na karibu kwa muktasari wa mionzi ya Coco FM awamu ya saa 11. Mimi ni Janet Mumbi. Na nikianza taarifa ni kwamba wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu kaunti ya Kilifi wamewataka kina mama kuripoti visa vya dhuluma kwa asasi za usalama ili wahusika wakabiliwe kisheria. Mwanaharakati kutoka shirika la wanawake la Umoja kaunti ya Kilifi, Mumina Alaso, akizungumza na Coco FM amesema baadhi ya wanawake wamekuwa na hofu ya kuripoti visa hivyo kwa asasi husika. Alaso amesema hali hiyo ndiyo inayolemaza juhudi za wanaotendewa dhuluma hizo kukosa kupata haki.
Na wakati ambapo mwanamke atajua mtoto wake amedhulumiwa na atajitokeza na aseme mi nachukua hatua, yule mwanamke aidha anaachwa, anakuwa single parent, anaanza kutaabika na kuteseka peke yake, kwa sababu yule mume ataweza kumwambia, kwa sababu unataka kushtaki aidha kijana wangu, ama unataka kushtaki ndugu yangu, ama unataka kushtaki mwanafamilia. Sasa inafika mahali yule mwanamke anakuwa marginalized, anaachwa peke yake.
Wakati huo Alaso amesema ikiwa wanawake watashirikiana na mashirika ya kijamii na asasi husika, visa hivyo vitadhibitiwa vilivyo.
Sasa madhara ni mengi ambazo zinatokana katika hizi mambo na incest. Sasa hapo ndo unaona wamama wengine wanaona afadhali aendelee kudhulumika, lakini asiweze kuvunja ile familia yake. Inafika mahali kama wakereketo ama wanaharakati tunajaribu kuingilia, na sasa inakuwa sasa wewe tu ndo wapigana peke yako, kwa sababu yule mama hataki kuharibu ile ndoa yake. Sasa pia inakuwa ni changamoto kwetu sisi wakati mwingine.
Na nikitamatisha ni kwamba afisa wa maswala ya dharura katika shirika la kutetea haki za kibinadamu la Haki Afrika, Mathias Shipeta, pamoja na wanaharakati wenza kwenye kaunti ya Mombasa wameitaka serikali ya kitaifa kupitia idara husika kudhibiti visa vya wanawake kutekwa nyara na kuuliwa kiholela katika hali tatanishi. Wakizungumza waandishi wa habari katika hospitali kuu ya kanda ya Pwani, wamesema kuna miili mingi ambayo iko kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali hiyo, na hadi kufikia sasa hakuna familia ambazo zimefika kuthibitisha miili hiyo ikiwa ni ya wapendwa wao. Kulingana nao, kuna miili zaidi ya 73 ambayo haijatambuliwa na kutoa wito kwa wenyeji wa Pwani ambao waliwapoteza wapendwa wao kufika hospitalini humo ili kuitambua.
Tunavyozungumza mpaka sasa hakuna familia yoyote ambayo imekuja kuclaim mwili huu. Kando na hiyo, kuna mili zaidi ya 73 katika mochari hii ambayo pia haijulikani ni miili ya watu gani. Wengine walikufa kwa accident, wengine walipatikana wametupwa na bado kesi zao ziko unresolved. Ni kesi ambazo zimeanza zingine hadi mwaka uliopita. Kwa hivyo we are also calling upon Kenyans ambao wamepoteza watu wao sehemu hii ya Coast Region. Hii mili ambayo iko ndani ya Coast General ni mingi sana, kwa sababu tukiendelea kukaa hivyo court order itatafutwa mili ile.
Aidha, Shipeta amehimiza idara za usalama kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini wahusika wa visa hivyo wakabiliwe kisheria.
Kware Nairobi ndo amekuja kuanza kitendo kama hichi na Mombasa. So we are calling upon government. Sio rahisi kwa wafungwa kupotea katika seli. Yule aliyefanya mauaji ya Kware hajashikwa, wale ambao wanafanya mauaji sehemu hii ya Coast Region pia hawashikwi. So we are continuing to encourage wale violators waendelee na kitendo kama hii. Kwa hivyo sisi tunasema we are asking for action, enough is enough. If we don't act on this matter, kama hii kesi ya huyu mama amepatikana Likoni isipofanyiwa kazi, basi we can be sure kwamba wale ambao wanafanya kitendo hichi wataendelea zaidi na zaidi kuviolate na kuwaua wanawake ama wakina mama katika mitaa yetu. But tunataka DCI wafanye DNA ikiwa
Kauli ya Shipeta imeungwa mkono na Walid Siketa ambaye ametoa wito kwa wazee wa nyumba kumi, wale wa mtaa na maafisa wa usalama kushirikiana ipasavyo ili kuhakikisha hakuna visa kama hivyo vinatekelezwa kwenye mitaa yao.
Leo ni wazee wa mitaa wako wapi? Wazee wa nyumba kumi wako wapi? Polisi wako wapi? Iweje mtu leo anaweza kukatwa kichwa, anaweza kunajisiwa, anaweza kupigwa, anaweza kukatwakatwa tu kufikia hali ya kwamba anapoteza maisha yake? Hawa wahusika wa usalama wako wapi? Ni jukumu la nani kulinda kina mama? Kwa nini madada zetu na mama zetu wanauliwa bila ya action yoyote kuchukuliwa? Tunaipatia jukumu serikali ya kuhakikisha ya kwamba
Kauli za wawili hao zinajiri baada ya mwili wa mwanamke mmoja kupatikana usiku wa kuamkia Jumamosi ukiwa umetupwa katika uwanja wa Approved, eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa. Ni saa 11 na dakika 5 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu, ila kutamatisha muktasari wa mionzi ya Coco FM Awamu ya saa 11 kuanzia saa 12 hadi pale mwendo wa saa 3 usiku utakuwa naye Mwahoka Mtumi. Mimi ni Janet Mombi na kutakia jioni njema.
MUKHTASARI wa mionzi ya Coco kutoka kaunti ya Kilifi. Zipate papa hapa habari kwa utendeti.